Haleluya, haleluya. Kwa hiyo namba moja linaloweza kubadili nyakati kwenye maisha yako ni wakati, ni maombi. Biblia inasema kwa habari ya Eliya ambaye aliwahi kubadili nyakati za mvua. Mvua haikunyesha wala hakukuwa na umande kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Biblia inasema huyu Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia pamoja na sisi. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Aliomba kwa bidii, haleluya, aliomba kwa bidii. Mungu ainue watu kama wewe ambao wataomba kwa bidii. Tukiomba kwa bidii, nyakati zilizopangwa juu yetu zinaweza kubadilishwa. Nyakati zilizopangwa juu yetu zinaweza kubadilishwa. Bwana abadili nyakati hizo, hizo nyakati za ugumu, hizo nyakati za mateso. Bwana ana uwezo wa kuzibadili na azibadili leo kwa jina la Yesu Kristo. Utoke kwenye huo wakati ambao ulifikiri ni wakati wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana anasema njooni tusemezane. Mungu yuko tayari kusemezana na wewe. Mungu yuko tayari kukusaidia wewe na akusaidie leo katika jina la Yesu. Namfahamu mama mmoja ambaye yeye alijua kanuni hii ya kusemezana na kufupisha nyakati katika nyakati zake ngumu. Alikuwa ameanza kazi ya Mungu mahali fulani ambalo ni eneo la umisioni, ambapo ni watu wa dini nyingine wamekaa hapo. Yeye akaenda kupanda kanisa mahali hapo. Wakati ameenda kupanda kanisa mahali pale, mazingira yalikuwa magumu, ilikuwa ni namna ambavyo hawezi kuendelea, mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Yeye na mume wake wakaamua kumlilia Mungu, wakayatumia mapoli yaliyoko huko kama maeneo ya maombi, wakawa wanamlilia Mungu, wakawa wanamlilia Mungu. Oh, hawa